يسأل.
والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Safar mwaka 1440, darsa kitabu al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, fikia babu al-karami wal-judi wal-infaq fi wujuhi al-khair, mlango ambao kutatajwa chini yake ahadith zinazohimiza tabia ya ukarimu, Muislamu kuwa mkarimu na kutoa katika njia za kheri. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا حسد إلا في اثنتين، رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. لا حسد إلا في اثنتين. الحسد له معنيان. Neno hasad lina maana mbili. Al-awwal, maana ya kwanza ya hasad, tamanni zawal an-ni'ma 'anil akharin, mtu kutamani kuondokewa neema wenzake. Amemuona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha kwa neema, atamani neema kama ile aikose. Hii ni hasad, bimaana asipate yeye na yule aliye na neema kama ile pia asiwe nayo, sote tukose, tubakie hivi hivi. Hii ni hasad. Kadhalika aweza kutamani apokonywe yule apewe yeye. Hii pia ni katika hasad. Hii ya kwanza tuliyotaja. Wathani tamanni mithla an-ni'mati allati lil-akharin min duni tamanni zawalaha anhum. Maana ya pili ya hasad ni mtu kutamani neema ambayo wengineo Allah amewapa, lakini bila ya kutamani Allah awapokonye. Bimaana wabakie na neema zao, lakini mimi natamani niwe kama fulani. Wa huwa almuradu fi hadha alhadith. Na katika hii hadithi ya kusudiwa hii ya aina ya ngapi? Ya pili. Wa yusamma alghibta, na hii ya pili huitwa alghibta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la hasada, yani yakusudia ghibta. Hawahusudiwi na watu kutamani kuwa kama wao isipokuwa watu wangapi? Wawili. Hasru المرتبة العليا من الغبطة في هاتين الخصلتين، أو حصر صلى الله عليه وسلم المرتبة العليا من الغبطة في هاتين الخصلتين لأنهما آكد القربات التي يغبط بها.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amefunga ghibta, ile hasad ambayo yapendekezwa mtu atamani kuwa kama mtu fulani bila yeye kuondolewa neema yake. Ameifunga katika martaba hizi za juu mbili, au katika sifa hizi mbili, kwa sababu ni katika ibada ambazo zimehimizwa zaidi. Yatakikana mtu awe na ghibta na mtu kama huyu. Walaysa almuradu nafi asl alghibta amma siwahuma, na hapa haimaanishi kuwa ghibta haiwi isipokuwa kwa watu hawa wawili peke yao, la, yaweza kuwa kwa vitu vingine, lakini bora kabisa ni kwa hao watu wawili. Watu gani hao? Qala rajulun ataahu Allahu malan, wa kwanza ni yule ambaye Allah amempa mali, amemfungulia katika dunia. Fasallatahu ala halakatihi fil haqqi, ay makkanahu min infaqihi fi wujuhi alkhair, akaimakinisha mali yake katika kuitumia na kuitoa katika njia za kheri. Ile mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa akawa aitoa katika njia za kheri. Wa rajulun ataahu Allahu hikmatan, na mwingine Allah subhanahu wa ta'ala amempa hikma. والمراد بالحكمة في هذا الحديث القرآن، na hikma inayokusudiwa katika hadithi hii ni Qur'an. Waqila ma huwa a'ammu min dhalika, na wengine katika wanaovyuoni wakataja hii hikma yaenea zaidi ya Qur'an, yani mambo mengi yaingia ndani yake, ingawa dhabit ma manaa min aljahli wa zajara anil qubhi. Hikma ni ile inayomzuia mtu kutokamana na ujinga na kumkataza kutokamana na uovu. Amepewa hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, akawa ahukumu kwa hikma ambayo Allah amempa na kuifundisha kwa watu. Hii hadithi ya kwanza iliyotajwa. Inayofuata, عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم النار فأعرض وأشاح. Mtume صلى الله عليه وسلم aliutaja moto wa Jahannam, kisha akageuza kichwa chake. A'rada wa ashaha. Ashaha bimaana a'rada, maneno haya mawili maana yake ni moja. Akawa ageuza kichwa kana kwamba mtu auona moto mbele yake yukimbia, ni kama ule moto uko mbele yake. Qala ittaqun nar, wekeni kizuizi baina yenu nyinyi na moto, kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Thumma a'rada wa ashaha hatta dhananna annahu kaannama yanzuru ilayha, kisha Mtume sallama akageuza tena uso wake mpaka tukadhania auona na autizama moto wa Jahannam pale tulipo. Thumma qala ittaqun nar walau bishiqqi tamra, wekeni kizuizi baina yenu na moto hata kama ni kwa kutoa sadaka ya ubavu wa tende. Faman lam yajid fabikalimatin tayyiba, kwa yule ambaye hapati cha kutoa basi hata kwa neno zuri, kwa maneno mazuri. Bimaana Pia maneno mazuri yahesabika ni katika nini? Sadaqa, ambayo yaweza kuwa ni sababu ya kukuzuia wewe kutokamana na moto wa Jahannam. Min fawaid alhadithain, awalan istihbabu infaq almali wa badlihi fi wujuhi alkhairi fi hali as-sihhati ma lam yuaddi ila al-idrar bilmunfiqi wa dhawihi fayusbihu alatan ala ghairihim. Yapendekezwa kutoa mali katika njia za kheri katika hali ya siha. Na hapa hili ni jambo muhimu sana lifahamike. Kuna baadhi ya watu hawatoi mali, hatoi katika njia za kheri. Akishaona kuwa amepatwa na maradhi sasa yuendao, yani hapa mimi naona hapa kurudi tena hapa ni ngumu sana, haya maradhi yaliyonipata mimi nenda. Akaanza kusema lifulanin kadha, lifulanin kadha, pelekeni mali fulani kadha. Ataka kuimaliza ile mali mpaka ikawa ni sababu ya kuwadhuru wale warithi wake. Katika hali kama hii hautatekelezwa wasia wake, pamoja na kuwa yuko hai, lakini yuko katika maradhi ya mauti. Asema li fulanin kadha, Mtume sallallahu asema waqad kana li fulan, khalas, ishakuwa mali si yako tena, ni ya wengine watakao kurithi. Ukamwona mtu ataka kuitoa yote ile mali yake kwa kuwa ajua mimi naondoka duniani sasa, hakuna maslahi yoyote nitayapata katika mali hii, kwa hivyo wacha mimi nzitoe ili hao watajipanga, mimi nendao. Hapa husikilizwi, kwa sababu tayari uko katika maradhi firashul maut. Wakati ukiwa na siha yako ndio watakikana utoe. Una siha yako na afya yako, watarajia kuwa utaitumia ile mali, lakini waitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ingawa isipelekee kumdhuru yule mwenye kutoa ama watu wake wakawa ni wahitaji kwa watu. Faqad naha Allahu azza wa jalla an dhalika, Allah amekataza kutokamana na hilo. Qala ta'ala, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, wala usijalie na kufanya mkono wako ni kama uliofungwa shingoni mwako. Kuna watu hawatoi, ule mkono wake ni kama umefungwa kwenye shingo, maana hapa hautoki. Wala tabsutha kulla albast, wala usiukunjue wote kabisa, kila kitu ukatoa. Fataq'uda maluman mahsura, utabaki ukilaumiwa umefilisika. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Sheria imekuamrisha uwe kati na kati, si kufungua mkono kabisa kila kitu kikaisha, wala si kuzuia kabisa ukawa hutoi chochote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe kati na kati. Hivi ndivyo sheria inavyokuamrisha. Thani, الترغيب في تعليم العلم ونشره بين الناس. Katika hadithi hizi twahimizwa kufundisha watu ilmu na kuieneza baina ya watu. Hii ilmu si siri umepewa wewe, la, watakikana uifikishe kwa wale wasiojua. Allah subhanahu wa ta'ala akikufungulia katika ilmu ya sheria, ni amana uliyowekewa shingoni mwako, ni wajibu juu yako kufikisha ilmu kama ile kwa wenzako. Kinyume na baadhi ya mapote, kama kwa mfano katika zama za nyuma kulikuwa na matabaka ya watu, watu wamejiweka kimatabaka.
Tabaka hili ilmu hii hawapewi, hii ilmu ni ya tabaka fulani. Lakini hii ilikuwa ni siasa ya kubakisha lile tabaka la juu libakie juu na lile la chini libakie chini, kwa sababu ilmu ikifika kwenye tabaka la chini, wao waona yale mamlaka waliokuwa nayo wale ambao tayari washajiweka juu yataanguka. Ikawa ilmu yapelekwa kulingana na wewe tabaka lako lilivyo, na haya ni makosa. Usawa ni kuwa ilmu ifikishwe kwa watu sawa sawa, wala isiwe elimu fulani hii haifikishwi kwa watu fulani, hii fulani itafikishwa. Ukifika hapa mbia, haya sasa nyinyi ondokeni, nyinyi njooni hapa, ilmu hii ni siri, ni yenu peke yenu, msiwaambie wale. Hii makosa. Kwa hivyo ilmu ienezwe kwa watu, watu wafikishiwe ilmu wote, na hizi hadithi zatuhimiza jambo hilo. Thalithan, alhathu ala tawalli alqada liman istajma'a shurutah, twahimizwa kusimamia jambo la ukadhi, kuhukumu baina ya watu kwa yule mtu ambaye amekusanya masharti yanayohitajika, ana ilmu, ni mwadilifu, akachukua kile cheo cha ukadhi. Liman istajma'a shurutahu wa qawiya ala a'mali alhaq ala a'mali alhaq, akawa ana nguvu ya kuitekeleza haki. Wa wajada lahu a'wanan, na akapata watu wa kumsaidia. Lima fihi min al-amri bil ma'ruf, sababu ndani ya kazi hii kuna kuamrisha mema, wa nasri al-madhlum, na kumnusuru aliyedhulumiwa, wal-islahi baina an-nas, na kusuluhisha baina ya watu. Lakini yasikitisha umuone mtu amechukua cheo kikubwa kama hiki na hana ahliya, hana yale masharti ambayo yatakikana awe nayo ili awe kadhi. Na haya ni masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Si cheo tu yani kidogo mtu atachukua vile anavyotaka yeye, bali ni masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, tamanni almuslimi mithl ma lighairihi min alkhair, Muislamu kutamani mfano wa kile alichonacho mwenzake katika kheri. Fa in kana min umuri dunya almubaha kana tamanni dhalika mubahan, ikiwa ni katika mambo ya kidunia ambayo ni mubah, basi kutamani kitu kama kile itakuwa ni mubah. Kutamani kule ambako tumekueleza kwa ghibta, kuwa asiondokewe yule na neema, bali watamani na wewe uwe kama na mfano wa neema kama ile, ni mubah ikiwa lile jambo ni mubah. Wa in kana min umuri at-ta'at wal qurbat kana mahmudan muraghaban fihi, ama ikiwa ni katika mambo ya taa, mambo ya kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni jambo linalosifiwa bali lahimizwa. Wahimizwa Muislamu kutamani kuwa kama fulani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia afanya kheri. Kama mfano hapa, yule anayetoa mali yake katika njia ya Allah na yule ambaye Allah amempa hikma akawa aifundisha kwa watu. Khamisan, alhathu ala sadaqati walau bilqalil, twahimizwa kutoa sadaqa hata kama ni kwa uchache, hata ikiwa ile sadaqa ni chache, toa. Fa innahu yaqi sahibahu minan nar, ile sadaqa ni sababu ya kumzuia mtu anayetoa sadaqa kutokamana na moto. Wa alla yahqira min alma'ruf shay'a, na muislamu asidharau katika jambo la kheri chochote kile, hata likiwa ni jambo dogo asidharau. Na tumesoma hadithi huko nyuma, walau an talqa akhaka Biwajhin taliq, hata kama utakutana na ndugu yako na uso wa bashasha na tabasamu, usidharau. Na hapa ndio utajua kosa la baadhi yetu ambao akielekezwa katika jambo la kheri utamkuta mtu akwambia kuna mambo mengi ya kheri nafanya, hayo mimi sitaki. Hata kama hilo jambo hutaki kulifanya, usizungumze lugha kama hii. Hujui wewe ni kheri gani ambayo Allah yuikubali na gani ambayo haikubali. Nani ambaye ana dhamana ya kuwa kila anachokifanya cha kubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna. Kwa usidharau katika jambo la kheri lolote, hata likawa dogo kiasi gani. Sadisan, fadlu alkalimati at-tayyiba, fadla ya kalima au maneno mazuri. Fahiya tutayibu qalba as-sa'ili 'inda 'adami wujudi al-mal. Ikiwa mtu hana mali, huenda yale maneno mazuri yakamliwaza yule anayehitaji msaada, akampa maneno mazuri, akamwombea dua, akampa maneno ya kusubiri, wa hakadha. Wataqi qailaha minan nar, na pia neno hili zuri ni lenye kumuhifadhi na kumzuia aliyelitamka kutokamana na moto wa Jahannam. Yule anayetamka hadha alqail, katamka lile neno zuri, huenda ikawa ni sababu ya yeye kuhifadhiwa kesho siku ya Kiyama kutokamana na moto wa Jahannam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza sehemu kubwa ya hii kalima, kuwa hii kalima yaweza kuwa ni sababu ya mtu kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na kalima moja ikawa ni sababu ya mtu kupata adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usidharau kalima, ikiwa ni kalima ya kheri izungumze, huenda ikawa ni sababu ya kukuzuia wewe kutokana na moto wa Jahannam. Kama vile watakikana ujiepushe na maneno mabaya, wahimizwa kisheria kuzungumza maneno mazuri. Hadithi mbili zilizobakia inshallah katika mlango huu tazimalizia baada salatu dhuhur biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Bismillahir rahmanir.